Ondoka na roho yako. Mheshimu sana mwanamke wangu. Nampenda sana yule man. Namheshimu sana yule. Haijalishi man. Haijalishi man. Mheshimu. Nitakutoa roho yako man.
Oh, Ruta manager. Oh, mpole kisu naye kobelo et kobelo.
Wa baridi mwanangu nani?
Oh, mwanangu naye utani wewe naye mwanangu naye demu wako naye. Mwanangu naye atakuja kufa mtu naye.
Baisa, hivi kwa nini unakuwa hivyo? Hivi ulivyonidanganya ulitegemea nini? Kwa nini ulishindwa kuniambia kama umepata tatizo? Kwa nini unakuwa mwongo kiasi hiko?
Baby, sio kwamba mimi ni muongo. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ulikuwa ukijui kuhusu siku ile. Mimi siku ile nilikuwa tayari nina hela. Na muda ule naongea na wewe kwenye simu hadi unaniambia kwamba mimi siwezi nikaja mtaani kwenu michoro sio nini, na mimi nikasema kweli mtu kama hapendi kuonekana sio shida. Ndio maana nikawa nimechagua sehemu moja nzuri pamejificha pametulia tuonane. Lakini sasa bahati mbaya muda ule naongea na wewe kwenye simu, alitokea kibaka, sio hata alitokea wapi baby. Akapita na wallet. Na kibaya sio hela tu. 20,000 shilingi ngapi? 20,000 hela naweza nikakomata siku mbili tatu nikaipata. Shida ni kwamba kwenye wallet kulikuwa kuna vitambulisho, kulikuwa kuna kadi. Umeona? Na sio kwamba tu nimekasirika kuibiwa hela. Yaani huyo kibaka nikija kumpata, alichukua wallet baby. Wallet na vitambulisho na kila kitu.
Kwani mimi nimekupendea pesa?
Sio kwamba umenipendea pesa mama, lakini kwenye mapenzi bila pesa yanapungua. Ndio maana wanasema hivi, unakuwa una mpenzi, unafanya kazi, ukipata hela nikirudi nyumbani hata na kimfuko, wewe mwenyewe unafurahi kwamba da baby kaleta ndizi, kaleta nini nini, inakuwa fresh. Lakini nikija nyumbani sina kitu, hata kama unanipenda sana, lakini kwa sisi wanaume tulivyo, unakuwa unajisikia vibaya sana. Kwa hiyo najua kwamba hujanipendea pesa, ila pesa inaongeza kidogo upendo.
Kwanza umeniboa sana, yaani na hasira na wewe.
Ah, baby usiwe na hasira bwana. Naomba unisamehe sana. Umesikia Jojo? Unajua wewe ukiwa na hasira hata upendeze. Yaani karangi kako haka na jinsi ulivyo, ukismile unakuwa kama mtoto fulani hivi, ila ukiwa umenuna sio unakuwaje, lakini ukiwa umesmile, yaani mimi napenda ukiwa na tabasamu lako lile la kama malaika fulani, sio malaika, kama queen sio queen, kama princess sio princess. Yes, yeah, hey, hilo hapo. Hili ndio nilikuwa nalitaka sasa hili baby. Please nisamehe sana mamangu. Haitajitokea tena na wala haitarudia tena sawa. Penda. Sawa.
Sawa.
Sasa afu nikwambie kitu. Na zawadi yako. Twenda kwa Mangi hapo. Mimi sinajua unapenda vitu vidogo vidogo. Ah, baby uniletee yogurt haya. Nikakuchukulia yogurt basi pale kwa Mangi. Twende basi, twende baby.
Sawa.
Kijana, habari yako?
Niko poa man.
Kijana, mbona kunywa pombe kali sana?
Sikiliza bi mkubwa. Unajua katika haya maisha man, ukimpenda mtu moyoni mwako umemweka, alafu akawa anakuchanganya akili yako, lazima uchanganyikiwe zaidi ya ule mchanganyo wa mapenzi. Unakuta mwanamke unamjali unampenda, lakini unakuta naumiza man. Ndio maana mimi naona bora ninywe swala man. Swala yangu nakunywa swala, napiga swala, swala mpaka
Ametoa 100,000, lakini laki yake ni ya moto.
nyingine man. Ukiongea ujinga kuhusu mwanamke wangu, utaondoka na roho yako. Mheshimu sana mwanamke wangu man.
Pamoja na vitu vyote hivi ninavyovifanya sasa hivi, utakuja kunipenda kweli?
Naumia sana man. Naumia sana man.
Au ndo nikishatimiza lengo lako na utaniacha?
Siwezi kukuacha mwanamke wangu, nakupenda sana man.
Nana, unajua kwamba hizo pombe ni kali sana.
Nakunywa sana. Unajua pombe hakuna anaweza kuishinda akili yake.
Kweli hii swala. Dada, hivi unamfahamu kaka?
Simfahamu.
Kwa hiyo leo ndo mara ya kwanza kuja hapa. Lakini anakunywa pombe kali sana.
Ni kawaida. Kawaida.
Kijana. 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 Sasa umesikia anti? Huyu kijana naona pombe zimeshamzidi. Sasa mimi acha niende naye nyumbani kwa sababu pale nyumbani kwangu kuna nyumba kubwa tu na yenye nafasi. Acha aende akapumzike. Najua mpaka kesho asubuhi pombe zitakuwa zimemuishia. Basi ataenda nyumbani. Sawa anti?
Ni sawa. Nimekuelewa. Ila mimi nakujua wewe. Yeah, mimi nakujua wewe.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Ngoja niite Uber ije itufuate.
Sawa. Najua ikifika kwako ni usalama tu.
Sawa sawa. Haina shida, haina shida.
Sawa.
Shemu. Shemu. Huko.
Salama kabisa shemu.
Dadangu wa jambo.
Shemu, dada yako ni mzima kabisa. Ni mzima, nimemwacha pale nyumbani amelala, lakini ni mzima.
Na mbona uko hivi? Nywele zipo lafu. Hizi shemeji yangu upo lafu kama hivi. Mbona sikuelewi?
Unajua nilikuwa na mawazo kichwani amenijaa mno. Yaani hivi naenda kazini pale, lakini naona kabisa nimechelewa. Unajua shemu, kuna mambo sikutaka hata kukwambia, lakini nafika hatua mimi kama mtoto wa kiume mpaka nachoka.
Mambo gani?
Yaani nachoka kabisa shemu, huwezi amini. Unajua mimi na dada yako mle ndani tunaishi kama panya na paka.
Yamekuwa hayo tena?
Lakini dada yako ananichanganya sana akili yangu. Hata kuna mambo mengine nikikwambia shemu huwezi kuamini. Utahisi kama nakuongopea.
Mambo gani hayo?
Nikiachana kuosha vyombo ndani na kufua nguo zake, shemu mimi na
Miwili.
miezi miwili shemu, mimi hatujashiriki tendo la ndoa na mke wangu.
We. Jamani, yani dada yangu visa hadi kwako. Kwa jinsi ninavyomjua alivyokuwa anagubu maneno maneno kibao, kumbe hadi kwako shemeji yangu.
Haki ya Mungu mama yangu yuko hapa. Mimi sikuongopei kabisa shemu. Unajua haya mambo shemu nakwambia ukweli kabisa. Mpaka tumekutana hapa barabarani nimesema labda ni neema ya Mungu tu. Labda wewe hata utaenda kumweleza dada yako. Umweleze kabisa ukweli kwamba anachonifanyia mimi ni unyama shemu.
Pole shemeji yangu.
Asante sana shemu. Lakini roho yangu hapa haipo kabisa, maana ugomvi ni kila dakika ugomvi. Kila dakika ugomvi, dada yako ana yani dada yako ana kisabwengo na nini maneno mengi muda wote. Acha mimi niwahi dukani sasa.
Lakini shemu nikwambie kitu. Mimi yani si unajua sasa hivi mimi pale nyumbani niko peke yangu, mume wangu amesafiri. Kwa hiyo niko nahitaji kampani yako. Huwa unakuja pale nyumbani tunapiga hata story moja mbili tatu. Wewe unaonaje kuhusu hilo? Eti Shem.
Usijali nitakuja.
Sawa Shem, ndo hivyo.
Shoga yangu nimekaa hapa muda mrefu na kusubiria wewe. Ulikuwa wapi? Mbona umechelewa hivyo?
Shoga yangu. Usione nilikuwa nachelewa, nilikuwa kwa Darozi. Lakini shoga yangu nimejuta hata kwenda.
Kwa jinsi Dalozi anavyoongea, kanipa mineno mama, mineno mikubwa mikubwa mpaka kaniboa.
Ndio maana mimi dada yako hata nikikutana naye barabarani naogopaga hata kumuuliza kwamba mdogo wako yuko wapi, maana dada ni ana ngenga, yule ngenga lake sijawahi kuliona sola nchi. Yaani yule dada hana mbambamba, hajarogwa, ni ana mdomo yule dada sijaona.
Kumbe hata wewe unamjua jinsi alivyo, eh? Yaani anaongea, anasababisha mpaka mmeo anamkondesha. Manake jana nimekutana na shemeji yangu. Jamani, shemeji yangu kakonda, haeleweki, yupo ovyo ovyo. Unajua maana ya ovyo? Namuuliza anasema dada yako ana gubu. Yaani dadangu jamani kazidi. Yaani muda mwingine ananiboa kabisa. Yaani nashindwa hata kukaa naye hivi tukakaa wawili tukapiga story kwa sababu ya mdomo wake.
Kwa ngenga ile anashindwaje kukonda baba wa watu? Yaani anafeli wapi kukonda?
Yaani lazima akonde kwa kweli. Yaani mpaka anamuonea huruma. Alafu unajua dadangu anachezea sana bahati. Yaani anataka kuipoteza bahati hivi hivi. Unajua mkaka mzuri yule. Basi tu.
Alafu umenikumbusha kitu hapo kwenye kukonda. Unamkumbuka yule mpenzi wangu Masuke?
Shoga yangu namkumbuka.
Nimepata habari ni anaumwa. Shoga yangu bebe wangu Masuke ni anaumwa. Unajua anaumwa?
We, anaumwa nini tena?
Hata sijui kapatwa na nini. Hizo taarifa mimi nazipata tu kwa watu. Nasikia anaumwa hatari shoga yangu. Sijui hata kimemsibu kipi. Mimi sijawahi kwenda kumuona wala sijawahi kwenda kumwangalia, lakini nasikia ni anaumwa tila lila, yani hafai.
Ndio maskini, pole yake. Shoga yangu ufanye tu uende ukamuone. Maana yake katika wanaume zako wote ninaowajua, Masuke ni namba moja kwa kukupenda. Ni anakupenda vibaya mno. Ufanye tu uende ukamuone shoga yangu.
Na sio siri, yani katika mwanaume ambaye nilikuwa nakula pesa zake, katika mwanaume ambaye nilikuwa nikitembea na vimba, unajua ile najichuchumua, nabadilisha tu vijola.
Najua kama kawaida yako.
Ila nitaenda kumuona alafu nitajua, na nitakachokijua huko basi nitakuja kukwambia, kwa sababu wewe ndio udugu wangu.
Ufanye uende uje unipe michapo. Mama waombea kama unavyonijua tena.
Ya. Eh. Eh. Ai. Nguo inanibana hii. Eh. La. Eh. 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 Eh.
Masuke,
Naam.
upo hivi?
Nani wewe mpaka unaniuliza hivyo?
Masuke, ina maana unioni?
Ah. Sasa mimi ningekuona ningekuuliza wewe nani?
Mimi Hadija.
Hadija nani mbona unanichanganya?
Mimi Hadija mpenzi wako Masuke.
Eh. Hadija wewe. Ai. Mungu huyu, alhamdulillah rabbil alamin. Ai. Kwema. Eh. Ah, kweli kuna Hadija. Ah.
Kitu gani kimekukuta Masuke?
Hadija, dunia ina watu wabaya sana. Yaani mitihani iliyonikuta. Ah. Hadija, sijafanya ubaya walimwengu, lakini tu yani nashangaa tu yani Hadija. Mwengu tu Hadija.